Na TAHLISO washughulike zaidi na matatizo ya ndani kule. Hii nayo inatuletea shida. Wanafunzi wa vyuo vikuu wanakuja huku wamewaka, kwa sababu kuna vijana ambao hatuwezi kuzuia mapenzi ya chama chao ndani ya taifa hili kwa nafasi walizopo nazo kule, ila muda mwingi wanafanya kazi za jumuiya kuliko za taasisi zile ambazo hazihusiani na itikadi. Wakisema wengine inaweza ikaleta shida, lakini mimi nimelisema ili ile taasisi ambayo inahusika na masuala ya wanafunzi wa elimu ya juu TAHLISO iende ikawa na nguvu kama miaka ile ya nyuma ambavyo ilivyokuwa inafanya kazi, iende ikawa na nguvu, ishughulike na matatizo. Kwa hiyo kijana, mimi najua baada ya jambo hili, kwa sababu lilikuwa ni la hadhara, mimi nitakushika mkono na mwenyekiti atanisaidia, tutapita kwenye maofisi tuweze kusaidia, lakini lazima sasa kupitia wewe tushauri hivi tuone nani mwenye uhitaji zaidi, kwa sababu hivi vigezo, na nikihitajika mezani nitasema pia, maana nchi hii kuna nongwa, naweza nikasema watu wakaja na makabrasha, niko tayari kukaa mezani kujibu hoja hii. CCM oye! Ndio kazi yetu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumeshashinda, tumeshapewa dhamana. Sasa hivi ni kushughulika na matatizo ya watu, sio kuyaficha. Lazima tuwe wazi kwamba hapa kuna shida, tunashughulika nayo na sio kuhangaika kujificha ficha na nini. Asante sana, tutashughulika na hilo jambo na tutalimaliza. Asante.